Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Karibuni katika adhimisho hili la misa takatifu. Na ni vizuri sana kuianza siku kwa Ekaristi Takatifu, misa takatifu. Na leo, maana kila siku neno la Mungu linatuongoza, ndio taa yetu. Na Biblia ina mambo mengi, kila neno kwenye Biblia ni la muhimu sana. Lakini leo tutasikia tu vifungu vichache ambavyo vitatuelekeza ni kitu gani tufanye turithi ufalme wa mbinguni. Leo tutasoma kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 35 aya ya kwanza mpaka ya 12. Na linasema hivi: mwenye kushika Torati ndiye mwenye kuongeza matoleo, mwenye kuzingatia amri ndiye atoaye kafara. Kwa maana kwamba yeyote ambaye ni mcha Mungu anasali kama sisi, kweli tunasali sana, lakini kuna sehemu ya pili ya sala hiyo, ya ibada hiyo, ni kumtolea Mungu sadaka kwa namna hiyo. Na hapa anataja kumtolea Mungu shukrani, anataja kwa malimbuko, anataja fungu la kumi, kumtolea Mungu. Yeyote anayeshika amri za Mungu vizuri, vile vile atamtolea Mungu sadaka inayokubalika. Inayokubalika. Sasa hiyo sadaka ni vizuri isiwe yoyote. Sadaka inayokubalika ni ile inayotoka moyoni, sadaka ambayo ni inakugusa maisha yako. Inaweza kuwa ni muda, sadaka, sala, inaweza kuwa hata mali, na hasa Sikia aya 28 mpaka ya 31, Petro anauliza, sisi Bwana, sisi tumeacha yote, tutapata nini? Maana bado ni mtazamo wa kibinadamu. Lakini Yesu anamjibu, angalia, yeyote aliyeacha baba, mama, ndugu, aliyeacha mashamba, akaacha hizo mali zake, atazipata, atapata kila kitu mara mia, mara elfu, atarudishiwa kila kitu sasa, na hata katika ufalme wa mbinguni, na hata katika Yerusalemu mpya. Lakini atakapo atapata hapa, lakini vile vile atapata na udhia. Anataja udhia, yani atakaye acha sasa hayo yote na akabeba msalaba wake, ule udhia, yani ni magumu. Injili hii, kuihubiri Injili ina magumu, ina vikwazo, lakini atakayehubiri mpaka mwisho kwa uvumilivu na kwa furaha, sio kwa huzuni, atalipwa hapa hapa na hata katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo tukumbuke kwamba sisi ndio wajenzi wa kanisa letu, sisi ndio wajenzi wa jimbo letu. Tujitoe kwa hali na mali, tunajenga parokia yetu, tunajenga jimbo, tunajenga kanisa mbadala Theotokos. Tunahitaji kujitoa kwa sadaka inayokubalika ili tujenge kanisa letu, na tujitoe kabisa kwa ajili ya Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Zaidi ya hapo anasema ukimsaidia maskini unamkopesha Mungu. Kwa hiyo hata leo hii tutaenda katika jumuiya ya Bundiko, tutafanya misa ya kipekee kabisa kwa ajili ya watu fulani wasiojiweza kabisa, na hiyo ndio kumpokesha Mungu kusaidia maskini. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi,
Nimekosa mimi, nimekosa. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uyaongoze mambo ya ulimwengu yafuate utaratibu wako, ili tuwe na amani na kanisa lako lifurahie kukuabudu kwa utulivu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Yoshua bin Sira. Mwenye kuishika Torati ndiye azidishaye matoleo. Mwenye kuziangalia amri ndiye aitoaye kafara ya amani. Amlipaye mwenzake hisani yake hutoa sadaka ya unga bora. Naye atoaye sadaka kwake maskini hutoa dhabihu ya kushukuru. Kuuacha uovu kwampendeza Bwana, na kujitenga na udhalimu ni kipatanisho. Lakini ujihadhari usitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Maana sharti hayo yote yatendeke kwa ajili ya Kukubalikana, wala kumbukumbu lake halisahauliki. Umheshimu Bwana kwa jicho la ukarimu, wala usimtolee malimbuko ya kazi za mikono yako kwa ubahili. Kwa kila kitolewacho uonyeshe ukunjufu wa uso, hata sehemu ya kumi uiweke wakfu kwa changamko. Mpe Mungu kama alivyokupa wewe, na kama mkono wako ulivyopata utoe kwa ukarimu. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye ni nani awezaye kulipa isipokuwa ni yeye? Kwa kuwa Bwana hulipa, naye atakulipa wewe mara saba. Usidhanie kuwa unaweza kutoa rushwa, kwa maana yeye hazipokei. Wala usiwaze moyoni kutoa dhabihu ya jeuri, kwa kuwa Bwana ndiye mhukumu, wala hakijali cheo cha mtu. Neno la Bwana. Nitamwonyesha wokovu wa Mungu autengenezaye mwenendo wake.
Nitamwonyesha wokovu wa Mungu autengenezaye mwenendo wake.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Nitamwonyesha wokovu wa Mungu autengenezaye mwenendo wake.
Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima.
Nitamwonyesha wokovu wa Mungu autengenezaye mwenendo wake.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Nitamwonyesha wokovu wa Mungu autengenezaye mwenendo wake.
Shangilio. Wanabarikiwa wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno la Mungu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko. Petro alimwambia Yesu, "Tazama, sisi Tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na huria, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu, wewe unatupatia vitu hivi vya kukutolea kwa heshima ya jina lako na kuvihesabu kuwa sadaka ya ibada yetu ya kukutumikia. Tunakuomba rehema yako ili hayo unayotujalia kusudi yatuletee mastahili, yatufae pia kupata tuzo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai na kungojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina.
Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ukumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Hilary Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Chamungu na Stephen Kishomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake yule Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vinilinde nipate uzima wa milele.
Amina.
E Bwana, baada ya kushika kipawa kiletacho wokovu, tunakusihi utupe rehema yako ili sakramenti hii unayotunisha hapa duniani itufanye tuwe washiriki wa uzima wa milele kwa hisani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Basi kabla ya kwenda, kwanza tumwombee Baba Mtakatifu. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Leo saa 8 tutakuwa na hiyo misa kule Mtakatifu Dominiko. Kuna watu wasiojiweza kabisa kabisa, wako katika hali sio nzuri, lakini tunaenda kuwapa faraja, tuwaombee. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Kesho tunaanza safari ya Kwaresma, hija hiyo ya kiroho. Misa itakuwa saa 12:30 asubuhi kama leo, lakini vilevile jioni saa 11. Karibuni tuanze safari hii nzuri ya toba, safari ya kiroho. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Basi tuna Tumaini Media, Radio Tumaini hapa. Tunawaombea na wao wainjilishe kwa kupitia vyombo vya habari. Mungu awabariki na tutawasaidia tunavyoweza. Na sisi na padri mwenzangu Padre Conrad tunasema tunawatakia siku njema.
Asante na kwenu pia.